Ni Septemba 11 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu umzima wa afya njema pote pale ulipo. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila asubuhi huwa tunakutana ili kuziangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana. Leo pia niko hapa kufahamisha habari hizo kubwa ambazo zimetokea kwa siku hii ya leo. Ninalo gazeti la Daily News hapa ambapo kubwa kabisa utakayoipata kwenye gazeti hili ni wabunge wa huisha matumizi ya madini ya zebaki, ni kubwa hiyo, lakini pia faru 9 kutoka Afrika Kusini watua nchini kuongeza uzao wa faru mbuga ya Serengeti, pia ni nyingine ambayo imepewa uzito hiyo kwenye gazeti hili. JPM akutana na amsamehe Nape Nnauye, pia ni habari nyingine njema hiyo utaisoma kwenye gazeti hili. Na takriban wanafunzi milioni 1 wa darasa la 7 kuanza mtihani wa taifa leo. Tunawatakia kila laheri wanafunzi hao. Unaweza ukasoma habari hii kama utapata nakala ya gazeti hili. Kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni wa michezo na burudani, kubwa kabisa kwenye ukurasa huu ni timu tatu za Tanzania kuendelea na michuano ya CAF ngazi ya vilabu. Lakini pia nyingine ni Kagere Mayanga washinda tuzo za mwezi Agosti, ni kubwa pia nyingine hiyo ya michezo kwenye ukurasa huu wa nyuma. Kuna waziri asema zalisheni ajira kupitia michezo, pia ni nyingine. Na Taifa Stars yahamishia nguvu kufuzu michuano ya CHAN, ni nyingine pia hiyo imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwenye HabariLeo kubwa ukurasa wa mbele ni Baba amenielewa amenisamehe. Hayo yamesemwa na mbunge Nape Nnauye. Lakini pia sifa mbili za wapatia maelfu ya vijana ajira jeshini, pia ni habari nyingine kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele. 900,000 kufanya mtihani wa darasa la 7 leo pamoja na kesho, pia ni nyingine hiyo. Na Watanzania 666 wajiua kwa visu, sumu na kujinyonga, pia ni habari nyingine ambayo utapata undani wake kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa michezo na burudani utapata habari kubwa inayosema Yanga yatuma salamu ZESCO, lakini pia Aussems ahofia mechi na Mtibwa, ni nyingine hiyo. Kagere mchezaji bora Agosti, pia ni nyingine ya michezo hiyo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma. Na Gofu Lugalo ya watunuku waandishi wa HabariLeo, pia ni nyingine hiyo ambayo utaweza kuisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala magazeti haya mawili utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Vile vile sisi tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni rahisi kabisa, una subscribe tu kwenye channel hiyo ili upate video zote za ndani pamoja na nje ya nchi, matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwa saa 24. Na kwa kusema hivyo, leo ikiwa ni Septemba 11, ikiwa imepita miaka 18 tangu litokee tukio la kigaidi nchini Marekani na kuua maelfu ya watu pamoja na kuharibu mali, tutakuletea habari maalum kuhusiana na kilichotokea mwaka huo. Endelea pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.